Ni majira ya saa 8:30 alasiri, Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa Songwe imepokea washtakiwa wawili wanaokabiliwa na makosa 9 yanayohusu shauri nambari 22244 la uhujumu wa uchumi wa nchi. Washtakiwa hao, mfanyabiashara Joseph Petro Mwangere mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Majengo mjini Tunduma mkoani Songwe, mkurugenzi wa kampuni ya HIKE Investment Limited, na Juhudi Boniface Kastom mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kampuni ya Blue Oceanic Logistic, wamekwepa kodi na kusababishia hasara Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA jumla ya shilingi milioni 75,518,744. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu mfawidhi mkoa wa Songwe Francis Kishenyi, wakili wa serikali Auni Chilamula aliyeambatana na wakili mwenzio wa serikali Medalakini Emmanuel ameainisha jumla ya mashtaka 9, ambapo shtaka la kwanza na la pili ni la kukwepa kodi kwa njia ya udanganyifu kinyume cha kifungu nambari 203 cha sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Maelezo ya kosa yakiwa ni washtakiwa walichepusha mzigo maeneo ya Isongole wilayani Ileje na Majengo mjini Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Wakili Chilamula ameendelea kuiambia mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe kuwa shtaka la tatu na la nne linalowakabili washtakiwa hao wafanyabiashara Joseph Mwangele na Juhudi Boniface kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 2025 washtakiwa hao kwa pamoja walichepusha mzigo mafuta ya aina ya petroli jumla ya lita 37,000 uliokuwa ukielekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuushusha maeneo ya Isongole wilayani Ileje na Majengo mjini Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Akiendelea kusoma mashtaka hayo, wakili Chilamula amesema shtaka nambari 5 na 6 linamhusisha mshtakiwa nambari 2 pekee, Juhudi Boniface Kastom, anadaiwa kusafirisha mzigo wa magendo na kuupeleka maeneo ya Majengo na Isongole kinyume cha kifungu cha 199 cha sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo mashtaka ya 7, 8 na 9 ni ya uhujumu uchumi yanayowakabili washtakiwa wote wawili kwa kukutwa na mzigo ambao haujafuata taratibu za kiforodha. Akifafanua katika maelezo yake mbele ya hakimu mkazi mkuu mfawidhi wa mkoa wa Songwe Francis Kishenyi, wakili Chilamula amesema kuwa washtakiwa wote wawili wamekutwa na mzigo lita za mafuta, gari ya kwanza yenye nambari T602 DPK iliyokuwa na lita 37,000 na gari ya pili yenye nambari za usajili T347 ELN ambayo nayo ilikuwa na lita 37,000, zote zikiwa zimepakiwa mzigo wa mafuta kinyume na sheria za kiforodha. Kwa mujibu wa wakili huyo wa serikali Chilamula amesema kuwa kosa la mwisho wanalokabiliana nalo washtakiwa hao kuwa ni kusababishia hasara Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kinyume na aya ya 10 jedwali la kwanza ikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza pamoja na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2023. Aidha, kutokana na kesi hiyo kuhusishwa na uhujumu wa uchumi wa nchi, washtakiwa hao waliokuwa wakitetewa na wakili wa kujitegemea Stewart Ngwale hawakupaswa kujibu lolote, ambapo mara baada ya kusomewa mashtaka hayo 9, hakimu mkazi mkuu mfawidhi mkoa wa Songwe Francis Kishenyi ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 25 mwaka huu, na kwamba dhamana ya washtakiwa iko wazi kwa masharti ya kutakiwa kutoa fedha taslim shilingi milioni 37,759,372 na dhamana ya mali isiyohamishika yenye thamani hiyo hiyo ya fedha kwa ajili ya dhamana yao. Hadi mahakama hiyo inaahirishwa, washtakiwa hao walikuwa bado hawajatimiza masharti ya dhamana zao. Nje ya mahakama, wakili wa serikali Auni Chilamula na kaimu meneja mamlaka mapato Tanzania TRA mkoa Songwe Nsajigwa Mwambegele wamezungumza na wanahabari.
Kwa kitendo chao cha kutolipa kodi stahiki na kuchepusha mzigo huo kutoka kwenye maeneo ambayo ilikuwa inapaswa kwenda au njia ambayo ilipaswa kutumika, walisababisha hasara ya kodi ambayo ilipaswa ikusanywe na serikali kiasi cha shilingi milioni 75,518,744. Hayo ndo makosa ambayo watuhumiwa wawili wamekuwa wamechajiwa kwenye mahakama hii ya hakimu mkazi Songwe. Kwa kawaida haya makosa ni ya uhujumu uchumi. Kwanza, watuhumiwa hawakupaswa Kujibu chochote.
Jina naitwa Nsajigwa Mwambegele, kaimu meneja wa TRA mkoa wa Songwe. Siku ya leo Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mkoa wa Songwe tumewafikisha mahakamani watuhumiwa wawili ambao ni wafanyabiashara, mmoja wa Tunduma na mwingine ni wa Dar es Salaam, ambao wametuhumiwa kwa kosa la kwanza kuchepusha mzigo ambao ulikuwa unatakiwa uende nchini Kongo, wameshusha katika mkoa wa Songwe katika sehemu mbili tofauti. Mmoja wameshusha Isongole katika wilaya ya Ileje na mwingine wameshusha maeneo ya Majengo katika kitongoji cha Tunduma mjini. Taratibu za forodha kwa mzigo wa transit ni kwamba mzigo huu unapotoka Dar es Salaam unatakiwa uje moja kwa moja katika mpaka wa Tunduma, na ukifika mpaka wa Tunduma unavuka mpaka kuelekea nchini Zambia na tayari kwenda nchini Kongo.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Songwe, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.